Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Africa TV, karibu sana kwenye kipindi chako bora kabisa cha Mishuari. Mimi naitwa Rajab Msami, ndiye ambaye ninakuendeshea kipindi hiki, na uzuri wa kipindi hiki bwana ni kwamba tuko katika mizunguko tu ya kwenye gari na tunafanya mazungumzo, lakini kubwa tunajitahidi mazungumzo yetu yawe ni yenye kuinufaisha jamii pana ya Waislamu wanaotutazama kupitia Africa TV. Na kama ilivyokuwa ada, huwa mara zote tunakuwa na mgeni katika kipindi hiki, na leo pia tuko na mgeni. Tunaye ndugu yetu, tutampa fursa aweze kujitambulisha yeye mwenyewe kwa majina yake. Alahi, karibu sana
Shukran, shukrani bwana mwandishi kwa kunipa nafasi hii. Jina langu ni Idi Zani Alisa, ni mwalimu wa Qur'an. Naam.
Mwalimu Idi, karibu sana kwenye Mishuari bana, na hapa tutaianza safari yetu, na tunapoianza safari yetu ndio rasmi tutaanza mazungumzo yetu, na kikubwa labda tu ni kukaribisha ndugu yangu.
Naam. Inshallah.
Umesema wewe ni mwalimu wa Qur'ani, Mwalimu Idi, Ustadhi Idi, labda utueleze, tuko katika mizunguko Mishuari, lakini mazungumzo yetu tutakayokuwa tunayafanya katika mizunguko yanatulazimu yawe ni yenye kuinufaisha jamii ya Kiislamu inayotutazama kwa namna moja ama nyingine.
Naam. Naam. Islam, naam. Ama nyingine. Sasa.
Labda unadhani nini ambacho tutazungumza leo katika mizunguko yetu ambacho kitakuwa na manufaa katika jamii pana ya Uislamu, hususan katika kipindi hiki cha mwezi mtukufu wa Ramadhani?
Naam, shukran kwa kunipa fursa hii kwa mara nyingine. Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema ndani ya kitabu chake kitukufu ndani ya Suratul Baqara aya 183 kwamba ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun, ya kwamba enyi mlioamini mmefaradhishiwa kwenu nyie funga kama walivyofaradhishiwa waliokuwa kabla yenu, la'alakum tattaqun, ili mpate kuwa wacha Mungu.
Naam.
Hilo ndiyo lengo.
Naam.
Lakini pia vile vile aya inayofuatia Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema ayyama ma'dudati, ni masiku ambayo ni machache yenye kuhesabika.
Ndio.
Kuna fadhila mbalimbali zinapatikana ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, ikiwemo kusoma Qur'an tukufu, ikiwemo pia vile vile ibada mbalimbali za usiku, ikiwemo ibada ambayo haipatikani ndani ya mwezi mwingine isipokuwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, ambayo ni ibada ya tarawehe.
Naam.
Na yeyote atakayetenda kheri ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, basi huwa analipwa zaidi kushinda miezi iliyopita. Miongoni mwa fawaida mbalimbali unazozipata ni kwamba Qur'an tukufu imeteremshwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Naam.
Kwa hiyo ni vizuri kama Waislamu waumini tukakithirisha kusoma Qur'an ndani ya mwezi huu, ili mradi tupate fadhila mbalimbali ambazo Mwenyezi Mungu anaweza kutupa. Kama nilivyozungumza mwanzo, pia ukisoma hii aya ya inayofuatia 184, ipo aya ambayo Mwenyezi Mungu anasema Shahru Ramadhani ndio ni mwezi ambao ndani yake imeteremshwa Qur'an.
Naam. Naam. Sahihi.
Sasa ni jukumu letu kama Waislamu kwa masiku haya machache yanayohesabika, basi tukaweza kutumia masiku haya kupatana na Mola wetu yeye mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala.
Naam.
Unapatana naye vipi? Ni kuacha yale ambayo yalikuwa machafu na kufata yale ambayo yalikuwa mema. Mema yako mengi, ikiwemo na kusoma hii Qur'ani, kwamba hii Qur'an ndio kitabu chetu kitukufu na ndiyo mwongozo wetu. Kwa hiyo sisi Waislamu ni vizuri tukatumia fursa hii ambayo ni adhim, si kila mmoja wetu ameidiriki, ambaye kuna wapo ambao walishatangulia mbele za haki wameikosa fursa hii, lakini pia wengine wapo ambao mpaka leo lakini hali zao haziwaruhusu kupata ibada hii.
Wameikosa fursa hii, wameikosa Ramadhani. Naam.
Kwa hiyo ni vizuri ukawa umefunga, ukachukua Qur'ani yako tukufu, ukawa umesoma, basi panakuwa na ziada ya ubora ambao wewe mwenyewe unajiongezea. Lakini pia vile vile ni sihi watu kutokuacha swala, kufunga alafu tena uswali inakuwa haileti maana nzuri. Kwa hiyo watu bila swala inakuwa haileti picha nzuri.
Funga bila swala.
Kwa hiyo ni watu wajitahidi kufunga, lakini pia vile vile waswali swala tano ambazo zimefaradhishwa kwao, lakini pia vile vile wasome Qur'ani kwa kadiri ya uwezo wao, lakini pia vile vile wasikose ibada nzima ya tarawehe, kwa sababu ni ibada ambayo inapatikana tu ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Pia kuna visimamo mbalimbali vya usiku kama hizo tahajudi na ibada nyingine mbalimbali.
Naam.
Watu watumie muda huu ndani ya mwezi huu mtukufu kufanya haya yote, wajitengenezee nafasi nzuri mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ili mradi hata wakija kukutana na Mwenyezi Mungu mwenyewe wapate kufahamu kwamba hapa kweli tulifanya kitu wakati ambapo tulipokuwa duniani. Kwa hiyo mimi nawahusia pamoja na kuhusia nafsi yangu katika suala hili ambalo tunalo katika kipindi hichi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini naweza pia nikazungumzia suala jingine. Watu wanafunga lakini wanaweza wasifahamu ni vitu gani ambavyo vinaweza vikawafunguza katika hizo funga zao.
Ndio.
Kwa mfano, mtu anaweza akawa amefunga lakini akastarehe na mtu wake, ima mkewe ama mumewe, ndani ya mwezi huu, mchana mwezi huu mtukufu wa Ramadhani.
Naam.
Ni kitu ambacho kwa kweli atakayefanya hivyo ni miongoni mwa mambo ambayo anaweza kumfunguza saumu yake. Lakini kula kwa makusudi au kunywa kwa makusudi, unaweza kuwa umejificha sehemu ukahisi haonekani, lakini kumbe Mwenyezi Mungu anakuona.
Naam.
Na Mwenyezi Mungu Mwenyezi Mungu anakuona hata ukijificha wapi, Shekhe, Allah anakuona.
Watu wanaweza wasikuone, lakini Mwenyezi Mungu yeye anakuona.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo sivyo kuvifanya.
Naam.
Pia vile vile kujistarehesha, kwa maana ukakaa pahala mwenyewe ukajistarehesha, yale shahawa matamanio yamekuja, ukajistarehesha wewe mwanaume mpaka ikapelekea ukatoa zile mbegu, basi ni miongoni mwa vitu ambavyo vinaweza kufunguza somo yako.
Naam.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo kama Muislamu na kweli unahitaji funga yako ipate kuswihi, basi ni vitu ambavyo kwa kawaida lazima wewe uvifahamu.
Naam.
Na wakati wa kufuturu pale, watu wasifanye israfu katika kula, ikafikia hatua mpaka mtu anashindwa kunyanyuka, mtu anapakia pale bwabwa, sijui mandizi manini na majuisi mbalimbali na mayogati, ikampelekea mpaka akashindwa kunyanyuka.
Naam.
Sasa hata akisikia ile wito kwa ajili ya ibada ya Isha, basi kwake inakuwa mtihani sasa, na inakuwa uadui tena, na ikawa uadui, bwana huyu aliadhini leo inakuwaje?
Inakuwa mtihani kwake.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo ule.
Mwalimu Idi,
Naam.
kwanza nikushukuru, umezungumza mambo mengi kuhusiana na ibada ambazo zipo ndani ya mwezi huu mtukufu Ramadhani, na ni mambo ya msingi yote na yanastahili sisi kama Waislamu kuweza kuyapa kipaumbele katika kuyatekeleza, kwa sababu Ramadhani ni fursa adhim na ni fursa ambayo inakuja kwa wakati fulani, yani ina wakati.
Naam. Naam. Tuyafahamu. Naam.
Mimi nikupe fursa hii kupitia kipindi hiki cha Mishuari
Mshwari, naam.
uweze kuwanasihi Waislamu. Jamii ya Kiislamu imekuwa na kasumba moja nzito, naweza kuiita hivi. Mara zote Ramadhani inavyoanza huwa tunaipokea na shangwe kubwa, tunaipokea kwa mikono yote miwili, kwa mikono miwili kabisa, kwa shangwe kubwa mara zote.
Sahihi kabisa.
Hivi ndio inavyokuwa katika Ramadhani mara zote.
Sahihi kabisa. Mara zote
Lakini kadiri siku zinavyozidi kwenda, kumi la kwanza likatika, basi kuna kiwango fulani cha watu misikitini, lakini cha umakini wenyewe katika ibada ya funga, cha umakini katika thamani ya mwezi huu wa Ramadhani kinazidi kupungua kadri siku zinavyozidi kwenda, na huu umakini unazidi kupungua kwa Waislamu walio wengi, na mwisho wa siku inafikia hatua Ramadhani ikikamilika, basi wengi katika Waislamu wanakuwa wameiacha Ramadhani imeenda zake, na wao wamekuwa ni wenye kurudi katika maisha ambayo walikuwa wanayaishi, katika maisha ambayo wamezoea kuyaishi, kana kwamba Ramadhani kuja kwake mpaka kukamilika kwake hakuna chochote ambacho wao wanakuwa wamestafidi nacho na ile Ramadhani.
zinavyozidi kwenda cha watu misikitini pungua. Sahihi. Pungua. Sasa hapo zamani, kuishi hapo zamani. Wamestafidi nacho.
Nikupe fursa uweze kuwa nasi watazamaji wanaotutazama kuhusiana na hili.
Kama shukrani, kama nilivyotanguliza mwanzo kuwa Ramadhani ni chuo au mwalimu.
Naam.
Kwa hiyo tunategemea chuo hichi kinapokuja watu wafundishike, waelimike, watoke na kitu.
Naam, naam.
Lakini sasa imekuwa siku hizi fasheni, watu wanaiogopa Ramadhani, alafu vile vile wanakuwa wanaiogopa Ramadhani kuliko vile ambavyo wanavyostahili kuogopa Mwenyezi Mungu. Yaani wanafunga tu kwa ile pressure Ramadhani, lakini hawafungi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu.
Naam.
Kwa hiyo Ramadhani usijistiri Ama usifanye vitu kwa ajili ya eti mimi kwa ajili ya Ramadhani tu, hapana. Ramadhani hii itapita, lakini sasa yale uliokuwa unajizuia nayo mabaya, ima ulikuwa unavaa vibaya, sasa ukavaa vizuri ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hii ndio tabia ambayo Mwenyezi Mungu anahitaji. Kwa hiyo itabidi sasa uendelee nayo hivyo hivyo hii tabia hii baada ya Ramadhani kusha kuondoka. Kwa hiyo pia vile vile isipungue kasi ile ambayo ulioanza nayo.
Naam.
Wewe umeanza kumi la kwanza unaenda msikitini, kumi la pili nafika katikati unaanza kupiga piga chenga, inaanza kupungua.
Ndio. Spidi inaanza kupungua.
Kwa mfano nitakupigia mfano, kumi la kwanza kwenye swala tarawehe, ibada ya tarawehe, watu wengi sana wanapatikana, lakini kadiri siku zinavyozidi kwenda utakuta imamu wa msikiti husika na waumini wale wa kila siku ndo wanabakia tu pale kufanya ibada, lakini watu wanapungua kwa sababu wanaona Ramadhani inaenda kuisha.
Naam. Ndio. Naam. Watu wanapungua.
Lakini kumbe wanashindwa kufahamu kitu kimoja, kadiri siku zinavyozidi kwenda ndipo ambapo unapata ubora zaidi. Kwa mfano kama kumi la mwisho ambapo mule mnapatikana Lailatul Qadri, na tunaambiwa Lailatul Qadri ni bora kuliko miezi 1000.
Naam. Kabisa.
Sasa wewe unaacha kufanya ibada ile ya tarawehe na ibada nyingine za usiku, unapuuzia, unalala, ima unafanya mambo yako, wakati ule usiku unatakiwa wewe utafute kwa juhudi yoyote ambayo unaijua. Lakini sasa mwisho wa siku watu wanakuwa wanaacha, wanapuuzia kitu ambacho sio kizuri. Kwa hiyo usia wangu kwao ni kwamba waipinde nafsi, kwa sababu sote nafsi inaamrisha mabaya. Kwa hiyo waipinde nafsi, waache yale ambayo waliokuwa wameyazoea. Mtu utakuta yuko online kwenye mitandao ya kijamii usiku mzima, lakini kuamka na kufanya ibada hata kwa dakika 5 kwa ajili ya nafsi yake yeye mwenyewe au kwa ajili ya akhira yake mwenyewe inakuwa mtihani.
Inakuwa mtihani.
Kwa hiyo utaona ni kitu ambacho kwa kweli hakileti faida yoyote kwa huyo mtu. Kwa hiyo ni kiasi cha watu waipokee hii Ramadhani, wakishaipokea kwa moyo wote, wajitahidi kufanya yale ambayo yalikuwa mema, tena wazidishe na zaidi na zaidi kuliko vile ambavyo walivyokuwa wanafanya katika miezi ya kawaida, kwa sababu huku unalipwa zaidi kuliko miezi iliyokuwa ya kawaida, na huku analipa mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo watu wasikate tamaa ama kurudi nyuma kadiri siku Ramadhani inavyozidi kwenda, wajitahidi kufanya yale ambayo yalikuwa mema na wazidishe ibada. Ya, huo ndio usia wangu.
Shukran sana Ustadh Idi, shukran sana sana, na bila shaka watazamaji wetu ambao wanatufuatilia katika Mishuari watakuwa wamezipata nasaha zako, watakuwa wamepata kile ambacho umeweza kukieleza, na bila shaka ni jambo la msingi sana sana.
Naam. Shukran.
Tunatakiwa sisi kama Waislamu tuitumie vyema fursa hii, kwa sababu Ramadhani ni kitu cha msimu na hatuna uhakika kama tutaidiriki Ramadhani inayokuja.
Fursa hii kama itapata sahihi.
Hatuwezi kujua ipi ndio Ramadhani ya mwisho kwetu kuweza kuidiriki.
Naam.
Kwa hiyo jambo la msingi sana, Allah akulipe kila la kheri ndugu yetu, Allah akulipe kila la kheri.
Amina rabbal alamin. Amin.
Naam, mtazamaji, kama ambavyo tumeweza kusikia kutoka kwa Ustadhi Idi, hizo ni nasaha zake na tuna kila sababu ya kuzifanyia kazi. Mpaka kufika hapa, mizunguko yetu imefika katika ukomo wake na tunalazimika kuweza kupaki gari kwa sababu tayari tumefika, na ndio inalazimisha pia kuweza kuhitimisha kipindi chetu cha mizunguko kwa siku ya leo, na mizunguko yetu itaishia hapa. Mimi naitwa Rajab Msami, ndio nilikuwa nikuletea kipindi hiki cha Mishuari, na mpaka kufika hapa sina la ziada, ni kusihi tu kuwa kesho insha Allah muda na wakati kama huu tuweze kukutana tena katika kipindi hiki cha Mishuari. Mpaka kufika hapa tuna la ziada, tutakia utazamaji mwema mfululizo wa vipindi vinavyoendelea hapa Africa TV. Kuaga kukwambia assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.